Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika somo lililopita tulielezea salatu safar, tumeanza na insha Allah nafikiri watu wameelewa kwa kadri ya Allah alivyotujalia. Na sasa hivi nitakueleza kitu kimoja tu, unatakiwa ndugu yangu Muislamu uelewe na ufahamu. Katika swala ya safar kuna kitu kinaitwa jamu taqdim na kuna kitu kinaitwa jamu ta'khir. Jamu taqdim ni ipi na jamu ta'khir ni ipi? Ukisikia jamu taqdim manake ni kukusanya kwa kutanguliza. Mfano, unataka kukusanya swala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, lakini zile uziswali katika wakati wa dhuhuri, yani uswali rakaa mbili za dhuhuri, uswali rakaa mbili za alasiri, lakini unaziswali ndani ya wakati wa dhuhuri. Hii inaitwa jamu taqdim, kukusanya kwa kutanguliza. Lakini mfano swala ya dhuhuri na alasiri ukaja ukazikusanya kwa pamoja rakaa mbili mbili, lakini ukaja ukaziswali wakati wa alasiri sio dhuhuri, hii inaitwa jamu ta'khir, kukusanya kwa kuchelewesha. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukiwa unataka kukusanya swala dhuhuri na alasiri rakaa mbili mbili, lakini ukaziswali katika wakati wa dhuhuri, hii inaitwa jamu taqdim. Lakini swala hizo hizo adhuhuri na alasiri unataka ukusanye, lakini unataka uziswali wakati wa alasiri, hii inaitwa jamu takhiri, kukusanya kwa kuchelewesha. Na magharibi na isha ni hivyo hivyo, ukiswali katika wakati wa magharibi, hii magharibi na isha inakuwa jamu taqdim, lakini ukiswali katika wakati wa isha inakuwa ni jamu takhir. Kwa utaswali rakaa mbili za dhuhuri, kisha utatoa salamu, kisha utanyanyuka tena utaswali rakaa mbili za alasiri katika wakati mmoja. Japo kwa kuna khilafia hapa, lakini twende katika mstari. Tena ukiwa umekusanya kwa kutanguliza, yani wakati wa dhuhuri pale utanuia hivi ma niyatu salatul musafir, ni ipi nia ya swala ya msafiri? Kwanza kabla ya kutia nia ya swala ya msafiri, je, unatakiwa ujue hizi adhuhuri na alasiri utaziswali vipi? Anasema yajuzu lilmusafir, inafaa kwa msafiri kasru salatu dhuhuri wal asr wal isha rak'ataini, kuzipunguza swala za dhuhuri na alasiri na swala ya isha kuziswali rakaa mbili. Lakini pia wayajuzu lahu an yajmaa dhuhura ma al asri, inafaa mtu huyo akusanye baina ya dhuhuri na alasiri. Yani utaswali rakaa zako mbili mbili, utaswali rakaa zako mbili kwa kuzikusanya kwa pamoja adhuhuri na alasiri, kwa hiyo itakuwa rakaa nne hizo. Wal maghrib ma'a al-isha, tena magharibi na isha utaziswali zote kwa kukusanya. Sasa ma niyatu salatul musafir, ni ipi nia ya swala ya msafiri? Hiya nayo nia yake utanuia hivi: nawaitu usalli fardhu dhuhri rak'ataini jamu taqdim lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Kwa kama ni ya dhuhuri unaswali rakaa zako mbili, utanuia nawaitu usalli fardhu dhuhri rak'ataini jamaa taqdim lillahi ta'ala, unafunga swala yako rakaa zako mbili wakati wa dhuhuri. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa zako mbili, unasimama tena unaswali rakaa zako mbili za alasiri, utanuia nawaitu usalli fardhu al-asri rak'ataini jamaa taqdim lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Kwa hiyo wakati wa dhuhuri ule utasali rakaa zako mbili, utanuia hivyo nawaitu usalli fardhu dhuhuri rak'ataini jamaa taqdim. Kisha ukishamaliza rakaa zako mbili za dhuhuri, utasimama tena hapo hapo utanuia tena nawaitu usalli rak'ataini sawa fardhu al-asri lillahi jamu taqdim lillahi ta'ala, unafunga sala yako. Kwa hiyo wakati wa dhuhuri ule utasali rakaa zako mbili, kisha utanyanyuka utasali rakaa zako mbili za alasiri wakati huo wa dhuhuri, utanuia nawaitu usalli fardhu dhuhuri rak'ataini jamu taqdim Rakaa zako mbili unaswali, kisha unatoa salamu kama kawaida. Utanyanyuka tena wakati huo wa dhuhuri, utaswali rakaa zako mbili nyingine, utasema nawaitu usalli fardhu al-asri rak'ataini jamu taqdim lillahi taala, unafunga swala yako. Ikiwa umeziswali wakati wa dhuhuri rakaa zako zote mbili mbili, utanuia jamu taqdim. Lakini ikiwa hii ya dhuhuri na alasiri umepunguza, lakini ukaja kuziswali wakati wa alasiri, utanuia jamu taakhir, kukusanya kwa kuchelewesha. Ni zile zile rakaa zako mbili, adhuhuri na alasiri, lakini umekuja kuziswali ndani ya wakati wa alasiri. Kwa hiyo utanuia nawaitu usalli fardhu al-asri, fardhu adhuhuri, jamu taakhir lillahi taala, unafunga sala yako. Kisha utasali rakaa zako mbili tena baada ya kusali rakaa mbili za dhuhuri, ndio utasema nawaitu usalli rak'ataini, nawaitu usalli fardhu al-asri rak'ataini jamu taakhir lillahi taala, unafunga sala yako. Kwa wakati wa dhuhuri ukasali rakaa zako mbili za dhuhuri na ukasali rakaa zako mbili za alasiri katika wakati wa dhuhuri, utanuia jamu taqdim. Lakini pia ukaja kusali wakati wa alasiri rakaa zako mbili za dhuhuri na rakaa zako mbili za alasiri ukasali wakati wa alasiri, utanuia jamu taakhir. Hii ndio tofauti yake. Kwa utasali rakaa mbili za dhuhuri kisha utatoa salamu, utasali rakaa zako mbili za alasiri kisha utatoa salamu. Hii ndio tofauti baina ya jamu taqdim na jamu taakhir. Yani zile rakaa zako mbili za mwanzo wakati wa dhuhuri na zile rakaa zako mbili za mwanzo wakati wa alasiri, lakini umeswali zote ndani ya wakati wa dhuhuri, basi ni jamu taqdim. Lakini ukaja kuswali wakati wa alasiri, adhuhuri na alasiri zote ukaja kuswali ndani ya wakati wa alasiri, utanuia jamu taakhir na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hii ndio tofauti baina ya salatu safar, baina ya jamu taqdim na jamu taakhir. Tumwombe Allah tufanyie wepesi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kubwa kama hizi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.